Mtazamaji wa Zinjibar TV, kama kawaida katika kuletea matukio mbalimbali hapa Zinjibar TV, leo tumetembelea mtaa wa Jang'ombe Mlimauni. Eneo hili anaishi ndugu yetu ambaye tutakapoingia humo ndani atajitambulisha yeye ni nani na amekutwa na mkasa gani. Lakini zaidi ametueleza kwa njia nyingine kwamba kijana huyu au ndugu yetu huyu amepata ajali mbili tofauti na kupelekea ulemavu. Ungana nami mtangazaji wako Mariam Musa ili kufahamu chanzo na hadi sasa imefikia wapi katika ajali zake hizo alizozipata.
Ni chanzo cha matatizo ya macho ilikuwa ni naenda kuogelea Forodhani, katika kuchupa kwenye maji macho yangu yakapasuka lens, kwa maana nikapelekwa hospitali nikafanya operation, baadaye nikawekwa lens artificial. Baada ya kushakuwekwa lens artificial, ikawa kila siku zikienda mbele ikawa hayako sawa kama ilivyokuwa mwanzoni. Kwa bahati nzuri nilijifunza maandishi ya Braille na pia nikajifunza kompyuta kwa kutumia program saidizi. Jiunga na vyuo mbalimbali vya mali tena ndo nikachukua ujuzi mbalimbali, kama nilisomea mambo ya housekeeping, nikasomea mambo ya reception, alafu baadaye nikasomea mambo ya tour guide. Kwa hivyo nikajikita kwenye masuala ya hotelia. Baada ya kumaliza masomo yangu ya hoteli kwa sababu kwanza nilifanya fielding hoteli tofauti tofauti. Nilifanya hoteli ya Bwawani na nilifanya hoteli ya tunaita Marine hotel. Baada ya hapo nikaajiriwa na hoteli moja inaitwa The Residence of Zanzibar. Ilipofika mwaka niliajiriwa mwaka 2015 mpaka mwaka 2018 mwezi wa kwanza, mwezi wa sita tarehe 1 tulipata ajali ya staff basi. Tulikuwa wafanyakazi 22 katika hiyo gari. Watatu ndo walifariki hapo hapo na tulibakia sote tukawa majeruhi. Tulipopata ajali mimi nilizimia kwanza. Baada ya kuzinduka tena ndo nikaona watu tena wanaanza kututoa. Kwa pale mimi nilikuwa sijihisi kama nina maumivu, lakini kumbe nilikuwa na maumivu makubwa kwa sababu nilikatika bega hili na pia mguu ulichanika kama unamwagika damu nyingi sana. Mguu wangu wa kushoto ulikatika, ulichanika na mkono bega la kulia lilikatika. Baada ya kufanya operation, ikawa operation haijakaa vizuri kwa sababu mkono ulikuwa mfupa ule wa mkono ulikuwa haujaunga vizuri, haujakaa vizuri, kwa maana ulikaa upande. Kwa hivyo nikafanywa tena operation ya pili. Baada pia hapo nikaruhusiwa nikaenda nyumbani siku mbili tatu. Ikawa mkono sasa unaanza kutoa maji na taka, kwa maana itabidi nirudi tena hospitali nifanye tena operation ya tatu. Huduma ya mwanzo kwanza ni kwa sababu ulikuwa unatoa taka sana, halafu pia ilikuwa ushafanywa operation tatu, kwa maana daktari akasema pale, mimi kwanza siwezi kukufanyia operation, kitu cha mwanzo itabidi hapa uje kila baada ya wiki, kila wiki moja uje tuangalie unaendeleaje, kwa sababu mkono ulikuwa ukitoka taka sana. Kwa hivyo wiki ya mwanzo nikaenda nikafunguliwa zile nyuzi, wakaangalia jinsi ulivyo. Wiki ya pili pia wakaangalia tena unaendeleaje, pia bado ulikuwa ukitoa taka. Wiki ya tatu tena ndo wakashauriana majopo ya daktari wafanye nini, wakaniambia kwanza huu mkono itabidi afanye mazoezi kidogo, kwa sababu sasa hivi tukimfanyia operation, kwa sababu kwanza tunataka tu remove hii plate. Unaona hii plate tu remove kwa sababu hii plate ndio inasababisha kutoa taka hiyo. Kwa maana wakasema kwamba kwanza nifanye mazoezi, nitumie na dawa za antibiotic. Kwa maana tokea kipindi chote hicho mimi natumia dawa antibiotic mpaka hivi mwezi wa 6 hivi ndo mwaka jana ndo nimeacha kutumia hizo dawa.
Licha ya changamoto ya ulemavu aliyokutana nayo ndugu Abdulkadir baada ya kupata ajali, anachokihitaji zaidi ni kupata haki zake za msingi.
Katika maisha yangu nimepitia kipindi kigumu hamna kama hichi, kwa sababu ndo kama unavyojua kwamba nishapata ulemavu wa pili huu, ambao kwanza kama mimi asiona, kwanza mimi nikitembea huwa natumia fimbo, na pia nakosa direction ya huu mkono wa pili kuweza kutumia ile fimbo. Unaona, unajua mkono wa kulia ndio unafanya kila kitu. Unaona? Kwa maana hapa hata ile kutembea mimi kwa kutumia ile fimbo pia napata tabu. Wachia kwenda kufanya shughuli nyingine. Hiyo ndio changamoto ya kwanza unayopata. Alafu changamoto ya pili, Ni tabu kwa sababu ni jambo la huduma ya matibabu. Kwa sababu kama sasa hivi mimi natakiwa nifanye mazoezi, tena mazoezi nifanye katika kitengo ambacho nilichopangiwa ni Muhimbili Moi, kitengo cha mazoezi. Mpaka sasa hivi natakiwa nifanye mazoezi ya mwezi mzima, halafu baadaye niangaliwe tena na daktari. Mpaka sasa hivi mimi niko nyumbani tu najifanyia mimi mwenyewe, sipati kwenda kufanywa kule inavyotakiwa hasa. Na tatizo hili ndio tunaambiwa kwa sababu ya tatizo kazini kule, wameniambia hawajaingizwa pesa za kuweza kunipeleka tena hospitali. Na inatakiwa sasa hivi huduma ni ya matibabu ni wao wenyewe mpaka nipone. Mimi nimeumia kazini, kwa maana inastahili kwamba kazini wao ndo matibabu yangu yote wayabebe wao. Mimi naomba kwamba serikali na hususan DHU, mazali sheria za kazi zipo, na hili kama na hili DHU tuliweka kikao pamoja na Human Resource, wakaambiwa kwamba huyu matibabu yake ni lazima mumtibie nyinyi mpaka apone. Na mpaka sasa hivi kwa ufupi sijapewa hata barua ya kustaafishwa kazi. Na japo kwa nini Wizara ya Afya kwamba imetoa barua kwamba kutokana na huyo ulemavu aliopata inatakiwa apewe fidia zake zote na pia staafishwe kazi. Kwa hiyo mpaka sasa hivi sijastaafishwa kazi na sina mshahara wote ninaopata kutoka kazini. Kwa sababu walikuwa wakinipa nusu mshahara, baadaye wakanisitishia mwezi wa 8, wakanisitishia huo mshahara mwezi wa 8 mwaka 2019.
Waswahili wanasema kama hujafa hujaumbika. Msemo huu umemkuta ndugu yetu huyu alijitambulisha kwa jina la Abdul Kadir Amini, mkazi wa Jang'ombe Mlimauni, na tumemsikia mambo mbalimbali ambayo ametueleza kwamba alizaliwa akiwa na viungo vyake kamili, lakini kwa sasa amepoteza nuru ya macho yake pamoja na mkono ambao unatakiwa kufanywa matibabu mbalimbali. Hivyo ameiomba serikali na sehemu husika, matajiri, kumsaidia katika kupata haki zake mbalimbali pamoja na kumsaidia katika swala zima la matibabu. Ulikuwa nami mtangazaji wako Mariam Musa. Tafadhali usikose kuangalia vipindi vyetu vingine hapa Zinjibar TV. Zinjibar TV, fahari ya Zanzibar.